Bwana Yesu asifiwe. Karibu sana katika kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako asubuhi ya leo. Naitwa Nabii Oliver wa Elisha. Wacha nikuombee wakati naenda kukusikilizisha neno la Mungu, kukubariki, kukufungua namna ulivyofungwa. Biblia imesema muamini Mungu utadhibitika, alafu amini manabii wake utafanikiwa. Asubuhi ya leo amenituma katika kipindi hiki cha Chomoza ya Clouds TV kwa ajili ya kuja kusema na moyo wako, na naamini fuatana na mimi mpaka mwisho wa kipindi hiki. Mungu atafanya jambo jipya katika maisha yako. Nina uhakika tayari umeandaa moyo wako kwa ajili ya kupokea kutoka kwa Mungu. Wacha niombe na wewe. Baba, asante kwa ajili ya mtazamaji na msikilizaji wa Chomoza ya Clouds TV asubuhi ya leo. Neno lako likamponye, neno lako likamuokoe, neno lako likambariki, neno lako likamfungue, neno lako likamuokoe katika kila maangamizi ya mashetani na vifungo, katika jina la Yesu Kristo nimeomba, amen. Leo ninataka kuzungumza jambo dogo sana ambalo watu wengi wamekuwa wakiishi kwa manung'uniko. Nataka niongee na wewe ambaye uliwahi kungojea vitu fulani fulani katika maisha yako. Leo nataka ubadilishe mtazamo wako, umngoje Mungu. Kuna vitu msikilizaji na mtazamaji unavitafuta katika maisha yako. Mi niko hapa na muhubiri Yesu, nahubiri habari za Yesu, nahubiri wokovu, nahubiri namna ambavyo unaweza kutoka katika mashaka ulio nayo kwa kuchagua kusubiri. Umewahi kusubiri? Kuna watu umeenda kwenye interview unakuta wanakwambia subiri hapo nje. Kuna watu umekuwa mkienda kwa madaktari hata hospitalini, anakuambia subiri hapo nje alafu utaingia kwa daktari. Kuna watu umepeleka hata wamama wajawazito kwenda kujifungua, wakati mwingine wanakuambia subirini hapo nje. Uliwahi kusubiri? Leo nataka uanze kusubiri vitu kutoka kwa Mungu Baba. Uache kuwa na kuishi kwa kuona, ishi kwa imani. Na ninakuletea neno la Mungu na nitakufundisha wewe ambaye ulikuwa ukimdai Mungu vitu vingi ama ulikuwa huna moyo wa kusubiri, Mungu akupe moyo wa kusubiri. Sasa tasoma maandiko katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 40. Nampenda Nabii Isaya kwa sababu alimtumikia Mungu na Mungu alisema naye na alifanya mambo makubwa. Asubuhi ya leo naenda kusoma neno la Mungu. Biblia inasema katika kile kitabu cha Isaya sura ile ya 40 na mstari wa 31, bali wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya, watapanda juu kwa mbawa kama tai, watapiga mbio wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia. Na ukisoma katika kile kitabu cha Zaburi ya 25, nitasoma kwa jina la Yesu. Biblia inasema kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 25, nitasoma na ule mstari wa 3. Anasema, naam, wakungojeao hawataaibika hata mmoja, wataaibika watendao uhaini bila sababu. Bwana Yesu asifiwe. Tunajifunza vitu vitatu hapa. Wewe unapoamua kuchagua kumngojea Mungu, cha kwanza hautaaibika. Cha pili, utapata nguvu ya kuendelea na biashara yako, utapata nguvu ya kuendelea kwenye ndoa yako, utapata nguvu ya kuendelea kwenye kilimo na kazi ambazo unazifanya za mikono, utapata nguvu na utapata nguvu mpya, mafunuo na maono mapya. Hata kama hicho ambacho unakifanya kimeshindikana, utakuwa na mtazamo mpya. Leo watu wengi wanateseka, wanahangaika kwa sababu hautaki kusubiri muda na wakati na majira ya Mungu. Unatembea kwa akili yako, hauangalii Mungu amekuandikia nini, hauangalii Mungu amekupangia nini. Na ndio maana leo tuna watoto wengi wamezaliwa nje ya ndoa kwa sababu ya mtu mmoja tu ambaye hakutaka kusubiri Aingie kwenye ndoa ndipo aweze kujipatia watoto. Na kuna watu wengi wadada wengi umepata ujauzito na yule bwana ameukataa kwa sababu tu wewe haukutaka kumngoja Mungu, haukutaka kusubiri muda wa Mungu. Kuna watu wengi leo muna magonjwa, kuna watu wengi leo umeshindwa kupata kazi kwa sababu ya haraka. Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya. Mimi ninaomba Mungu akupe nguvu ya kuendelea. Mimi ninaomba Mungu akupandishe viwango vingine mwaka unaokuja. Subiri wakati na majira ya Mungu na atakutendea. Usiwe na haraka. Kuna watu leo unazunguka, unakwenda kwa mganga huyu, unatoka unaenda kwa mganga huyu, unatoka unaenda kanisa hili, unatoka unaenda kanisa hili. Hiyo ni kwa sababu tu hauna moyo wa kumngoja Mungu na kumsubiri. Ameahidi ukisubiri atakupatia kazi nzuri, ukisubiri atakufanikisha katika kile ambacho wewe unamuomba. Unachotakiwa ni kutulia, ni kumngoja Mungu. Madaktari wameshakwambia ndio na magonjwa, wameshakupa na dawa tayari, wewe liamini neno la Mungu. Alafu kitu cha tatu tunachojifunza hapa, anasema utakapoamua kumngoja Mungu, kwanza utapanda juu kama mbawa, utakuwa juu. Yaani mambo yako yatakuwa juu. Wewe hautaki kumsubiri Mungu, una haraka na vitu vingi, na ndio maana anashindwa kutenda, kwa sababu Mungu Baba hajibu maombi ya mtu ambaye amechanganyikiwa, hajibu maombi ya mtu ambaye ana haraka. Ukisoma Biblia inasema katika Zaburi ya kwanza 2 anasema, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo na sheria yake utafakari mchana na usiku. Hebu ifike mahali uchague kusubiri Mungu. Hebu ifike mahali uchague kuanza kusubiria anachokitaka Mungu katika maisha yako, kwa sababu ameahidi hautachoka. Ni kweli umechoka. Ni kweli unasema mimi umaskini umenichosha Nabii Olivia. Mi nataka nitoke hapa nilipo. Mimi nataka nilime, nataka nirekodi albamu yangu itoke. We ni kijana, kuna vitu vingi vinaendelea katika maisha yako. Una addiction za kuvuta sigara, ulevi, unakesha klabu, unafanya vitu vingi, hata wazazi wameshakukasirikia. Mimi ninayo habari njema. Natamka hutachoka katika jina la Yesu. Natamka Bwana akupe nguvu mpya katika jina la Yesu. Nasema mngoje Bwana, amesema hautazimia. Je, nini kinakufanya uzimie asubuhi ya leo? Ni hayo magonjwa. Nataka nikutamkie neno la kinabii, hautachoka. Nataka nikuambie hiyo aibu ambayo inaendelea katika maisha yako haitaendelea. Liangalie neno la Mungu, mngojee Mungu atakupa kazi nzuri. Mngojee Mungu, soma kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, waheshimu watu, mtafute Mungu. Amesema katika kitabu cha Matendo 10:13, kila atakayeliitia jina la Bwana ataokolewa. Badilisha mtazamo wako. Kuna vitu vingine Mungu hakupi kwa sababu anataka umsubiri, usubiri wakati wake. Nataka niombe na wewe ambaye ulikuwa unafanya vitu vingi kwa akili yako na umeelewa neno, nasema nabii, kuanzia sasa nitamsubiri muda wa Mungu. Nami natamka kama nabii, Mungu akupe moyo mkuu, hautachoka. Ninaondoa kila hali ya kuchoka katika maisha yako. Ninaondoa kila hali ya kukata tamaa katika maisha yako. Ninatamka urejesho na nguvu mpya katika maisha yako. Bwana akupe moyo mkuu katika yale ambayo unayapitia. Nasema hautazimia. Pokea upendeleo katika jina la Yesu. Pokea kibali katika jina la Yesu. Pokea nguvu mpya kwenda kufanya kazi, ya kufanya biashara. Kile unachokitamani kitafanikiwa. Mungu akutetee. Endelea kumsubiri Mungu kwa yale ambayo ametangaza na wewe kwa ndoto, kwa yale ambayo ametangaza na wewe kupitia unabii, kwa yale ambayo ametangaza na wewe kupitia watu waliokuahidi watakusaidia, na haitakuwa aibu kwako katika jina la Yesu. Naitwa Nabii Olivia wa Elisha. Endelea kuangalia Chomoza ya Clouds TV kila Jumapili asubuhi, kipindi cha saa ya kufunguliwa kwako. Utakutana na nguvu za Roho Mtakatifu, zitakuweka huru, zitakufungua. Tulia, mngojee Mungu atafanya kitu katika maisha yako. Shalom, shalom.